Of course, kama tulivyokueleza, tutakuwa na msanii ndani ya studio tayari, Shakita Kambi in the building.
Au sio?
Na tunasema tutakuwa tunapiga, na si msanii tu by the way, award winning artist.
Au sio?
Tutakuwa naye ndani ya studio, tutapiga gumzo tu hizi tu jamani, tumjue vizuri, tusikize ngoma zake kwenye ETA Awards.
Eh bana, pale ndio alikuwa amechukua ile inaitwa Talent to Watch 2025. Eh?
Yeah.
Nilikuwa nimekudokezea tu kwamba ndugu mapozi yake ukimwangalia, melodi zake ukizicheki hivi, mi huwa kidogo naipata vibe fulani hivi ya Otile Brown. Kutoka muonekano, kutoka mapozi, kutoka vile anajibeba, kutoka vile anaimba. So leo wewe unajua tutakuwa tuko live pia kwenye mitandao yetu ya kijamii. Ni Facebook pale tutatuona live. Jaribu kuingia pale kama hujawahi labda kumuona ama kumsikia Mondy G, alafu tuangalie kama utakubaliana na mimi ama labda utanipinga pia.
Unajua hata maonekano pia, si ati ni muonekano pia. Hata kisura sura ama labda anahusiana na Otile Brown hajaituambia.
Yes. Tutajua pia leo.
Tutajua hiyo yote aisee. Ukimsikiza pia maongezi yake hivi, utasema kama ni Otile Brown fulani.
Kama ana maringo hivi. Kama hataki kuongelesha. Uchasikia wale watu unamsalimia, msalimie hapo.
Vipi mwanangu?
Shwari tu. Yaani kambe ajisikie.
Hebu acha tumsalimie na tumkaribishe officially. Mondy G is in the building. Inakuwaje mzee?
Safi ndugu zangu.
Bas kweli. Kweli mwanangu. Yaani mimi na shout hivi vyote alafu oh, fresh mwanangu tu. Inakuwaje Mondy G?
Safi kabisa.
Mambo mazuri eh?
Mambo shwari kabisa.
Kwanza umepoa mzee. Pamba yuko bahali yake.
Nashukuru.
Suti fulani amazing hivi.
Unajua nilikuwa naangalia kipindi chenu hichi. Kaangalia bwana mkubwa anapenda anavaa official official massage mashati. Au unajua hata hiyo shati umeipiga hiyo. Na jamaa zako fulani tunatembeaga pamoja. Wakionaga ya mashati sema ai shati za Sugar Boy.
Leo lakini Friday, so inabidi unapiga casual kidogo.
Okay.
Lakini kwako pia sawa tu, yani ni smart casual fulani hivi inaruhusiwa.
Kabisa.
Mondy G, na kwanza jijulishe tu kwa ule ambaye anakusikiliza pale for the very first time.
Mimi ni msanii wa kizazi kipya, ninaimba Bongo Flava. Jina langu la muziki ninaitwa Mondy G. Yeah. Kwa hiyo naomba mashabiki mnipokee.
Yeah, ni Mondy G. Diamond pia anaitwa Mondi eh?
Yeah, short form yake wao wanaitumia kama Mondi sana. But then mbona ikakuja Mondy G by the way, ama ni influence ile ya Diamond?
Unajua mimi naitwa Raymond Hilary Ngonyani.
Okay.
Oh, okay.
So jina langu mimi hilo ni jina langu. Kwenye Rai nimekatoa hiyo Rai tukachukua Mondi.
Mondi.
Na hiyo Mondy G hiyo nimepewa tuna marafiki zangu shuleni hiyo. Mondy G tangu miaka hiyo nasoma ni Mondy G. Yeah.
So hii ni short form ya jina lako tu.
Jina langu
Raymond.
Raymond Mondi, alafu G jina la kwako pia.
Raymond.
Kiswahili kizuri sana hicho, katokea wapi ndugu yangu?
Mimi ni mzaliwa wa Tanzania, Tanga kule.
Aha.
Ya, lakini ni mkazi wa huku wa Nairobi.
So ulizaliwa Tanga?
Nilizaliwa Tanga.
Nairobi kaingia lini?
2012 hivyo nilimaliza shule. Nilimaliza form 4.
Kita basi wewe
Ulikuja mbele yangu bana. Ulikuja Nairobi mbele yangu bana.
Nilimaliza form 4 2010, so 2012 nikaingia Kenya.
Wewe ni mtu wa Nairobi basi.
Yeah.
Shapitia pitia mitaa ya Tanga pale. Tutazungumza baadaye kuhusiana na Tanga na maisha ya Tanga. Wenyewe wanasemaga Tanga kuingia rahisi, kutoka ngumu.
Kuna raha.
Mapenzi kuna raha Tanga.
Unajua Tanga ni kama Mombasa.
Tanga kama Mombasa.
It's a coastal town.
It's a coastal town. So mwaka 2012 ndo kaingia Kenya. Nini kilikuleta ama uliona tu mi bwana maisha ya kibongo bongo acha nikatafute mbele?
Unajua sisi baba yetu alikuwa na maisha sana ya Kenya huko. So katika maisha yake ya Kenya yale akatengeneza ndugu zetu hao na wao wakawa katika wamelowea wamebobea Kenya. So mimi nilikuja kama matembezi kwa ndugu yangu. So nilifikia Makindu kule nikaishishi Makindu. So baadaye nilivyoanza maisha ya kujitegemea nikaanza kuishi Githurai 45.
Oh, ulianza Githurai.
Githurai 45 pale ndio nikapata ujanja kidogo wa Nairobi mzee.
Lazima Githurai ingepata ujanja tu.
Nikapata akili kidogo pale.
Aha. So ulipokuja mara kwanza, of course sidhani kama ulikuwa unafanya music kikamilifu wakati huu. Biashara biashara kwanza, alafu ndo
Mimi nimeanza kupenda mziki tangu shuleni, lakini studio yangu ya kwanza kurekodi ni kwa TK2 Mombasani kule. Nilipelekwa na Sudi Boy.
Sudi Boy ni rafiki yangu sana. So miaka ile alikuwa na hiyo miaka ya nyuma kabisa hiyo 2013, 2014, 2015 huko. So nilikuwa nimeshikana na Sudi Boy, kanitembeza tembeza sana studio. Tukaingia Mombasa pale tukarekodi rekodi. Kipindi hicho kitu alikuwa na studio hapa Mtwapa hapa. Kando.
Naiona pale kwa Mama Sizo pale.
Nadhani hiyo sehemu hizo.
Yeah, pale Mtwapa hapa kwa
Baadaye
Hornet Records.
ndani hivi kidogo.
baadaye tukawa tunarekodi kwa Amzi. Amzi wa leo.
Kweli kwa Amzi wa leo. Sasa Amzi alikuwa yuko Bamburi.
Naye alikuwa Bamburi huko hiyo miaka hiyo.
Ehe. Okay.
So lakini sikuwa serious kwa kipindi kile. Lakini kwa kipindi hichi sasa ndio niko serious na nafanya muziki kama biashara, kama kazi.
No, full time muziki.
Niko katika biashara nyingine. Unajua mimi ni mwajiriwa pia kwenye kampuni fulani ambayo siwezi kuitaja.
Oh. Nice. Hawajalipia matangazo hata hivyo.
Hapana, si kulipia matangazo. Hawawezi kuniruhusu.
Haitajiki ama ni forex. Unajua hiyo ndio haitajiki.
Okay. Hiyo ndo haitajiki hiyo. Sasa hawataki kujulikana kama ni forex. Yeye utafanya kuona ameweka GRE tu kwenye barabara lakini haijulikani shughuli ni gani. Okay. So kando na ile ambayo unafanya, unajua tukiangalia tu katika soko la mziki, kumekuwa na ushindani mkali kati ya Kenya na Tanzania. Wa Kenya ukiangalia hivi tunakubali sana mziki kutoka Tanzania. Kenya pia wako vizuri ukikompea, maanake kumekuwa na gumzo hapa kali sana kwamba kati ya Tanzania na Kenya, in terms of music, ukiwa kwa hiyo industry, comparison yake.
Unajua bana, wa Tanzania wenyewe wanaogopa wa Kenya.
Okay.
So ndio maana unaona Marioo amekuja kufanya mziki Kenya. Na wale na kina Saru nadhani. So mziki wa Kenya una ladha yake na mziki wa Tanzania una ladha yake.
Kina.
So kila nchi ina design zake za mziki na hawa wote wanapendana. So msanii wa Kenya anataka achanganye ladha na msanii wa Tanzania. Msanii wa Tanzania anataka achanganye ladha na msanii wa Kenya. Sasa tuna sisi wasanii wa Tanzania wanataka kuchanganya ladha na wa South, so wa Nigeria. So muziki yote iko sawa, sema tu wa Kenya wanapenda Tanzania, wa Tanzania wanawapenda wa Kenya. So kuna muda kidogo wanakaa vile wanavutana, ushindani fulani.
Ni sisi uhusiano wa kama ni kama mandugu wawili wadogo hivi, lazima wagombane.
Wanagombana gombana hivi, lakini wanapendana na mziki zao zote ni nzuri. Sema sasa mziki za Kenya kama ni tusi wanalitoa waziwazi. Tanzania kama ni tusi wanalificha kidogo.
Kule wanasemaga kwamba jamani pakamate utelezi. Huku tunasema geuka
Nikubeng.
Hii mchezo.
So Mondy G, unasema wakati ulianza ukuwa serious now sana. So at what point ilifika ukaona wacha sasa nikuwe serious na huu muziki sasa?
Okay, wanajua mwanzoni sikuwa na support ya timu ama watu ambao wanaweza kanishikilia katika hizi harakati zangu. So ndio maana naona kama muziki kama mchezo hivi, yani sina serious. Lakini kwa kipindi hichi nimetengeneza timu. La kwanza nilikuwa na meneja mmoja, nikaongeza wa pili, nikaongeza mpaka sasa hivi mimi na mameneja wanne.
Oh.
Hey.
Okay, kila mtu ana kazi yake.
Kila mtu ana kazi yake. Kuna huyu kazi yake ni promotion, kuna huyu kazi yake ni hii, kuna huyu kazi yake ni ile, kuna yule kazi yake ni hii. Unamuona huyu ni amesimama kama PA na muda mwingine anachukua nafasi ya manager, Mozante.
MC Mozante.
Mozante, MC Mozante.
MC Mozante.
Ehe.
Yeye anasimamaga nafasi mbili, PA na manager wakati mwingine.
Yeah. Okay.
Bado tena na manager mwingine anaitwa Victor Mtanashati. Bado tena na manager mwingine anaitwa Ken Levis. Yeye anasimama katika nani promotion. So hivyo sasa. So nimejipanga.
Swali la uzushi labda Mondy G. Hii management ya watu wanne wanalipwa na soko la mziki ama inatoka kwa mfuko wako sasa?
Unajua hii management wao wanategemea walipwe na soko la mziki.
Okay.
Sasa wao tuko katika mikutano hii tunasema kwamba pambaneni nyinyi, mimi ndio biashara yenu.
Okay.
Yani mimi ndio pesa yenu sasa.
Kweli. Naipenda hiyo.
Mniuze haya.
Muiuze hii biashara hii sasa.
Si ndio?
Hii dhahabu hii muipeleke sokoni.
Kwa mpigo.
Na unaweza kuzungumziaje kuhusiana na genre yako ya mziki haswa, unafanya mziki aina gani hivi?
Mi naimba Bongo Flava ndo nyimbo zangu, lakini nachanganya ladha. So mara nyingi nimeimba nyimbo za mapenzi, za kuumizwa miaka hiyo.
So katika kumbukumbu zangu na nyimbo inaitwa Penzi Basi, kwa mapenzi ya kuumizwa. Baadaye nikaja kuimba nyimbo nyingine za mapenzi sasa ya kusifia, afu nikarudi tena mapenzi ya kuumizwa. So narudi sasa kwenye mnaita kubang ama
Kubang.
Kubang. Hiyo sasa ndio nyimbo yangu inayokuja, ndio hiyo nyimbo fulani za club. So nachanganya changanya ladha ili niweze kuwaridhisha mashabiki zangu wote.
Nataka DJ Drizzy atagusa mbili tatu hivi tusikie ladha yako pia ya ngoma zako.
Hamna shida.
Lakini maybe before that, unajua nilikuwa nimeambia watu kuhusu sana swala la Otile. By the way, kuna unamjua Otile Brown of course.
Namjua kabisa.
Kuna vile anakuinspire ama mahali ama ni lifestyle tu zilikubali tu mwenyewe tu ndio maisha yako ikakaa kambe mnaigana hivi? Maana mimi nikikusoma vile nakujua kwa muda wa mara nyingi na nikikuona inanikujia Otile.
Unajua nadhani ni hizo sura za weupe weupe tu, hizo rangi ya afu Otile Brown yeye mnene, mimi mwembamba.
Sio muonekano tu. Mimi nasema hata katika kuimba, katika kujibeba.
Oh, uimbaji.
Yeah.
Unajua mimi ni mpole. So lakini pia si mpole huyo, ni mpole kwa watu ambao siwafahamu. Ama kimuonekano ni mpole, ukiniangalia hivi ni mpole, lakini mimi ni mchangamfu sana, mcheshi, napenda furaha sana. So watu ambao natembeaga nao wananijua. So katika kufananishwa na Otile mimi katika miaka hiyo alikuwa napendaga nyimbo yake moja ile alimbaga na Baraka the Prince.
Nataka nseme na wewe.
Ile Ile afu nyimbo yake fulani alimba na Alikiba. So ni msanii ambaye ameshatutangulia sisi. Sasa sisi ni wadogo zake. Lakini katika sura labda na hiyo na huo weupe tu. Lakini vichwa vyetu havifanani. Yeye kichwa chake maana upara hivi.
Okay.
Yeye pia anapenda vitu vizito na wewe pia unapenda vizito.
Mimi napenda mizigo.
Unapenda mizigo eh?
Sana.
Basi hapa ni kama sote tuko grupu moja hapa.
Mambo ya mbu siyataki.
Lakini ameniambia producer wangu na nafikiri nitakubaliana naye. Amesema mimi ananikalia Kylian Mbappe.
Hiyo kweli.
Si ndio hiyo inakuja.
Sasa mimi ni Mbappe kabisa mpaka pua, masikio nini.
Si ndio?
Inakuja hiyo.
Mpira pia upo ndani kidogo.
Hamna.
Ama unacheza ule mpira mwingine.
Wewe unajua kupeana boli.
Unajua.
Alright, so katika kuandika mziki, manake umesema pale zamani ilikuwa, unajua kabla tujagusia gusia hizi ngoma ambazo atatugusia DJ Drizzy, katika kuandika mostly huwa inatokana na ni experience yako, ama utaangalia kama labda ni Mozante amekuwa heartbroken akija akikuelezea ndo naona unapata mistari pale pale, au unaandika experience yako? Na alikuwa ananiambia ndugu yangu Sugar siku nyingine, anasema huyu jamaa amenyamaza sana, ama apigwe matukio. Harmonize amenyamaza sana, apigwe matukio atulilie tu, manake yeye ni mzuri kwa ngoma za kupigwa matukio tu. Kwako inakuwaje, ni vipi vipi yani?
Hii nyimbo ya Nenda kwanza, acha tuelezee hii Nenda. Hii Nenda na rafiki yangu mmoja anauza magari kule Tanzania. So kuna kipindi alikuja huku Kenya na akanipa story fulani inamuhusu yeye. So alivyonipa ile story mimi, nikafikiria nikasema hii story naweza ipatia wimbo. So hiyo ngoma inamuhusu yeye, sema tu sijaye mwambia lakini
Kuna rafiki yako amegongewa.
Wacha nisitumie lugha hiyo. Story yake ilikuwa inaendana na huo wimbo.
Ambao ni story gani?
Ni story ya mapenzi kwamba alikuwa na mpenzi alafu yule mpenzi kama vile kamgeuka hivi, sasa baadaye tena akawa kama vile wametengana hivi sasa. So alikuwa ananisimulia hizi mimi kama rafiki yake. Sasa mimi nikapata, kasema hii ni wimbo kabisa hiyo, acha nikuwe wimbo. Nilikuwa lakini hizi nyimbo nyingine naandika kwa nyingi ni asilimia ni naandika hizi nyimbo ya inayonuhusu mimi ni asilimia 40 ama 30 ama 20 hapo. Hizo nyingine zote zinatoka tu kwa mashabiki zetu waweze kupata mziki mzuri.
Nice. DJ Drizzy, tuko sawa. I hope huyo mpenzi alikuwa atoki Nairobi.
Huyo alikuwa huyo rafiki yangu wa Tanzania huyo.
Oh. Okay, ingekuwa Nairobi ingesema hiyo si kawaida tu.
Mimi utaniruhusu bana niwarekebishe wale ETA Awards. Hii haikuwa na style ya talent to watch. Talent on fire. Inafaa ulikuwa pay to the talent on fire right now.
By the way, It is on fire.
Yani. Haikuwa ya to watch tena.
Yani. I am telling you, yani, Every song Ukisikia hivi unajua hii inaenda mjini.
Au sio? Mi kwanza mahali ambapo labda naweza kupea tiki ya kwanza kabisa au uandishi.
Kali. Yeah. Yeah.
Yaani unataka kusikiza maneno, unataka kusikia mashairi yanaenda namna gani kwanza yani.
True. Unajiandikia mwenyewe lakini Mondy G. Ah, na basi uko vizuri, uko vizuri sana.
Najiandikia mwenyewe.
Umeandikia na wengine?
Kadhaa kadhaa kidogo.
Ah, ama unafichia kidogo
Uliwaandikia kishikaji ama ilikuwa ni biashara hii?
biashara.
Kitambo kidogo lakini. Ni hizo miaka hiyo kitambo, miaka mitatu imepita miwili hivi.
Majina makubwa saizi eh?
Wengine wame stop kwenye muziki, wengine bado wapo.
Alright. So tuzungumzie kuhusiana na hii award ya ulipata ETA award ambao ulisema ni
Talent to watch.
talent to watch ama most promising artist wa 2025. Okay, tuelezee kuhusiana na hiyo award.
Ai bana, mimi nilijipata tu picha yangu afu nikapigiwa simu, habari yako msanii, mambo vipi? Mmoja wao akiwa Mozante, si ndio ulipokea ile simu? Kwamba kutataja mtu ambaye yuko kwenye kamera. So mimi nikashangaa, Mondi mimi ama Mondi nani? Nikagoogle kwanza ni Mondi, ni Mondi mimi kweli? Lakini baadaye nikajipata ni mimi. So mimi kwangu ilinipa faraja na nilishukuru sana.
Yeah.
Pia hata katika kwenda kule katika hizo tuzo nilikuwa nimeandaa lunch nyumbani. So nikaita marafiki bwana ambao tunaenda nao kule. Sasa nikaona hawa jamaa mbona hawaji? So hata hamu ya kule nilikosa. Kulikuwa na mshtuko sana. Ni tuzo ya kwanza. So kana wasiwasi nitapata ama nitakosa. So jamaa alikuja pale alikula chakula akanichangamsha changamsha, sisi tukapiga msafara mzee wa maana.
Yeah.
Tukaenda, sijui kama mliona kwenye mitandao.
Yeah.
Tuliona kwenye mtandao definitely.
So tuliingia kijeshi pale. Lakini tunashukuru ni angalau tunaona matunda ya muziki yanakuja sasa.
Nice. Mipangilio sasa, maanake sasa hii tunaelekea festive season by the way. Sasa hii tunaweza kusema tu officially tuko kwa festive, maanake tumebaki na mwezi wa 10, 11, 12, sherehe inabamba tu.
So hii miezi ambayo imebakia ni ya kujibrand kama msanii. So mwakani sasa ndio kama kuna mashow nini tutapiga hiyo miaka hiyo. Lakini kwa sasa hivi najibrand kama Mondy G, kwanza nisimame vizuri. Wakenya wote na East Africa yote iweze kunijua. Hii miezi ambayo imebaki. So mwakani sasa ndio tunaingia kijeshi jeshi.
Yeah. Ndo ile wanauliza niko wapi? Waambie niko ghetto najibrandi.
Niko hovyo na jibrandi.
Sasa hivi ndio niko ghetto najibrand sasa hivi.
Branding yako, timu yako, everything naweza kuambia ni nayo top notch yani.
Nice, nice.
Amekuja ndio anakuona ile kwa ana kwa ana producer wangu. Alipokuja kuniambia, hey Mondy G bana ni kama yani Davido fulani limekuja hivi yani branding yako.
Amepoa.
Anaona ai.
Mikakati, mikakati, mikakati.
Na hivyo ndio inafaa.
Unajua mimi nakuwa na vikao vingi sana, naita mikutano, tunafanya, tunaandaa vitu. So akili nyingi sana, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu atupatie uhai tuweze kuwakilisha sana Watanzania wakija tupate Wakenya tuko top.
Yeah. Na nimependa vile umeichukulia serious. Yani hapa hakuna, tunaifanya kama biashara, mziki kama biashara, si kufanya tu kufanya kwa sababu lazima tufanye.
Kabisa.
Wasanii ambao labda ungependa kupiga nao kazi hapa Kenya.
Wasanii ambao ningependa kupiga nao kazi Kenya ni wanadada wawili, na sasa hivi nadhani wanalea watoto, so nadhani wakisha kuwa na nafasi, wakishamaliza ulezi ule, nadhani nitafanya nao kazi.
Okay.
Nadia Mukami na dada yetu Jovial.
Ah, hiyo lazima itaua tu.
Jovial leo tayari ashajifungua?
Jovial alijifungua.
Oh.
Alishajifungua. Na kwenye social media, kwenye YouTube tunapata wapi ngoma?
Mimi napatikana kwa jina la Mondy G, Mondi ya Y, Mondy, alafu space kidogo G.
Tunakupata wapi? Yeah.
Kote napatikana hilo jina langu la Mondy G.
Ngoma ziko YouTube eh?
YouTube niko hapo, kila mahali, Spotify, iTunes, kote niko.
Alright. Tuachie kapela moja basi tukimalizia Mondy G.
Akavela.
Yoyote ile tu. Ama tumekupata off guard.
Oh, wewe umenisikizisha nyimbo nyingi. Natamani nizeke na wewe. Ah, sawa, niko tayari.
Okay,
Kumbe mapenzi bala, mwenzenu sina raha. Nilompenda kaniacha, kaniacha na majera, bora nisake salio. Mina mapenzi basi, mina mapenzi basi, mina mapenzi basi.
Alright, anaitwa Mondy G. Unampata all kwenye Instagram, kwenye kila mahali, kwenye social media MONDYG. Au sio?
Tukutane mwakani yani ukiwa labda umerudi hapa na tuzo la Male Artist of the Year inshallah.
Tukutane mwakani.
Inshallah.
Tutapatana mwakani.
Sam Amani anatuletea habari za sasa mwendo wa saa 3.